Shalom. Bwana asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji wa TV yetu, chaneli yetu ya Upanga wa Moto Kivule, Dar es Salaam. Ninakukaribisha kwenye kongamano letu maalum, kongamano la kusanyiko la watakatifu ambalo litafanyika siku tatu. Siku tatu mfululizo, itakuwa ni tarehe 19, tarehe 20 na 21 ya mwezi wa 9. Tarehe 20 na tarehe 21 na tarehe 19 ya mwezi wa 9. Kongamano hili ni la nini? Kongamano hili linahusu utakatifu, utauwa. Na katika kongamano hili tutabahatika kuwa na watumishi wawili, mmoja kutoka Kilimanjaro, mmoja kutoka hapa hapa Dar es Salaam. Kumbuka wote hawa watumishi wamebeba mafuta ya kinabii, wamebeba mafuta ya kinabii. Watumishi hawa watakuwepo siku zote hizo tatu kuhakikisha wanatamka baraka kwako, wanatamka neema kwako, wanatamka ushindi kwako. Kitabu cha Ezra sura ile ya 10:9 anasema wanaume walikusanyika, walipokusanyika kwenye hema, walikuwa wamekusanyika siku hiyo, siku ya 20, na ndani ya siku tatu walikuwa wamekusanyika mbele za Bwana. Lakini liko neno lilikuwa limewakusanya siku hiyo. Liko neno lilikuwa limewakusanya siku hiyo. Na siku hiyo kuhani alisimama ili kupata kutangaza lile neno, ili wale watu wapate kujitakasa, wale watu wapate kugeuka na kumrudia Mungu. Hivyo ndani ya siku tatu, siku tatu za muhimu sana, siku ile ya 19, 20 na 21, ndipo Mungu atakapoweza kuzungumza na watu kupitia vinywa vya watumishi wake. Tutakuwa na Nabii Onesmo, nabii wa Mungu. Tutakuwa na Nabii Paroko Monati kutoka pale pale Moshi Kilimanjaro. Atakuwepo mahali hapa, atakuwepo Kivule, atakuhudumia wewe utakayebahatika kuwepo mahali hapa. Na mimi pia nitakuwepo kwa ajili ya kufanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Ninakukaribisha wewe mpendwa mtazamaji, nakukaribisha wewe mama, nakukaribisha wewe binti, nakukaribisha wewe kijana, wewe baba, popote ulipo, iwe mkoani ulipo, popote, ningeomba ufike siku hiyo, usikose kufika siku hiyo, kwa sababu ni siku maalum. Kumbuka siku ile ya mwisho kabisa ya Jumapili itaambatana na chakula kikubwa sana. Ikitakuwa ni chakula ambacho hakijawahi kuonekana, chakula kizuri, tutaenda kula, tutasherekea kwa habari ya hizo siku tatu za mkusanyiko wa watakatifu. Kwa nini tunauita mkusanyiko wa watakatifu? Tunauita mkusanyiko wa watakatifu kwa sababu nabii aliwakusanya wale wanaume kwenye hema la kukutania ili apate kuambia nini wamekifanya, kosa lao, au akawahubiria kosa lao. Kosa lao ilikuwa ni kuwaoa wanawake wageni, wanawake wageni. Sijajua ni mwanamke gani mgeni uliye naye wewe. Inawezekana wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke, wewe ni binti, wewe ni kijana. Kuna jambo linakusibu, kuna jambo limekutatiza ambalo linafanya wewe usimsogelee Mungu. Limemfanya Mungu kuondoka mbele yako, limemfanya Mungu kutokukusikia. Leo nataka nizungumze na wewe. Leo nataka niseme na wewe kwamba siku hizo tatu ni za muhimu sana wewe kukamilika, wewe kumsikia Mungu, na Mungu kusema na wewe, na Mungu kuongea na wewe, na Mungu kukubariki, na Mungu kukuinua. Siku tatu za watakatifu ni kongamano la watakatifu. Ninaamini siku hiyo Mungu anaenda kubadilisha maisha yako. Mungu anaenda kubadilisha historia yako. Mungu anaenda kubadilisha hatua zako. God is going to change your life on that day. Mungu anaenda kubadilisha maisha yako. Usipange kukosa. Ningeomba mwambie mwenzio, mwambie jirani yako, mwambie rafiki yako, mwambie mjomba aliyelala kitandani, anayeumwa, ambaye anateseka kwa magonjwa mengi mengi. Siku hiyo itakuwa ni siku ya muhimu sana. Shalom, shalom. Ninakukaribisha. Anayeongea na wewe hapa ni nabii wa Mungu, nabii mwanzilishi wa kanisa la Upanga wa Moto, huduma ya Upanga wa Moto ambayo inapatikana Kivule, Dar es Salaam. Kama uko katika mji wa Dar es Salaam, panda magari yanayokuja Banana, shuka Banana, uliza magari ya frame 10. Ukishashuka frame 10, kuna bajaji zinakuja Msongola. Ukiuliza wale watu wa bajaji, nishushe kaburi moja, nishushe kwa Mbeche kaburi moja, kuna kanisa, kuna nabii anaitwa Nabii John, watakushusha pale, utaona kanisa letu liko maeneo hayo.
Utakuwa umeshafika. Ukiwa unatokea maeneo ya Mbagala, shuka njia panda ya Flame 10, kuna bajaji zinakuja Flame 10, utawauliza kwamba nahitaji nifike kanisani, kuna kanisa liko kaburi moja maeneo ya kwa Mbeche, watakuwa wameshajua na watakushusha mahali hapo. Baada ya kusema hayo, Mungu akubariki sana. Mungu akuinue wewe unayenitazama. Mungu akuongezee siku na siku. Usikose kufika siku hiyo ya siku ya tatu, siku tatu za mkusanyiko wa watakatifu. Usipange kukosa. Ninakualika. Shalom, shalom. God bless you.